Basi tuangazie kwa kina haswa mkondo huo wa raga, wachezaji saba kila upande. Kikosi cha Shujaa Sevens kimetajwa hii leo. Mkondo ni wa Vancouver na Las Vegas. Las Vegas. Tarehe kati ya tarehe 1 hadi tarehe 10. Nahodha Jacob Ojee, Vincent Onjala, Daniel Tabu, Johnson Olindi, Brian Wahinya. Ni kikosi ambacho kimetajwa hii leo ambapo watakuwa wanashiriki katika mikondo hii miwili, Vancouver na Las Vegas. Tunaendelea mbele kwa haraka haraka tu majina ambayo yametajwa hii leo. Kuna Charles Owino hapo, Michael Agevi na Edmund Anya. Kisha Haman Ehumwa, Cyprian Kuto, Brian Wandera, Bush Mwale. James Asiko Owiro, wewe umecheza raga kwa muda sana. Ukiangalia vijana mikondo hii, mkondo wa Vancouver na Las Vegas, mambo hayajakuwa mazuri sana. Wasemaje ukiangalia kikosi cha hiki kilichotajwa leo?
Kikosi chenyewe ni nzuri. Makosa ni vile tulipata vijana wale ambao walikuwa wanacheza mbeleni, ni kama kulikuwa na mgomo ama tuseme tashwishi hapo. Changu mimi nikiingia uongozini, ningependa kuwarudisha angalau wale wazee na hawa pia wakiwa pamoja, basi tutarudi, tutaendeleza kwa saba kwa saba irudi pale tunafaa tuwe, kwa sababu kwenye msongamano wa mainchi siku hizi wa leo saa wakati huu tuko sijui namba 12, inabidi lazima tuwe namba 6, 5 ama hata juu zaidi.
James, niruhusu nikubatize, nikuite Jemo kwa haraka haraka tu, yani ni yapi ambaye amechangia kudorora huku kwa raga? Manake raga bwana, haswa raga hii ya Sevens watu kama imekuwa ikifanya vizuri sana, lakini sivyo mambo yalivyo. Ni yapi ambaye amechangia?
Tuseme hivi, cha kwanza tunahitaji uwazi, wanasema transparency na accountability.
Accountability, eh?
Cha pili, lazima tuweke mikakati, structures ambazo zitafuatiliwa za kuendeleza sport ya rugby, na sio tu kwenye rugby.
Wasemaje kwamba hiyo mikakati kwamba hizo structures, miundo misingi haipo?
Haiko wakati huu, sidhani kama zipo.
Somo.
Namsikiza Hasani, ndo nafikiri leo ni jukwaa lake, kwa sababu alitangulia kusema kwamba atakuwa na winda kuongoza chama cha mchezo wa raga, uchaguzi waja mwezi ujao.
Yes.
Wajua leo kwa kuwa yuko hapa, hii ni kauli tutaitumia baadaye, kwa sababu hata watangulizi wake walikuja na kauli kama hizi, manifesto kama hizi, na uzuri yeye ameucheza huu mchezo.
Nitafanya, nitatenda.
Kwa hiyo akisikia, wajua juzi kuna wachezaji wa raga waliumia, wamekaa nje muda mrefu, wametibiwa juzi, wamefanyiwa upasuaji juzi. Kwa hiyo nataka yeye atueleze atatusaidiaje hasa upande wa matibabu wa wachezaji wetu, ufadhili uje katika huu mchezo.
Manake wafadhili bwana wamejitenga bwana.
Kwa sababu gani wasikia nini brother? Kwa sababu wanasema hawajalipwa.
Ufadhali na hiyo cha muhimu ni bima.
Yeah.
Bima ya vijana wote wakicheza rugby.
Naam.
Mimi kwangu vile nimeendeleza hata KCB rugby, vijana wote wana bima. So vijana wa KCB hawajaumia. Miaka 29 nimeendeleza game ya sport ya rugby. Tulianzisha KCB.
Naam.
Mwaka huu siku hizi si KCB ndio karibu ni championi kawaida.
Naam.
Ni vitu kama hizo ndio nataka kuendeleza kwenye sport.
Jemo, corporate world bwana, sponsors wanahepa rugby bwana.
Yes sir.
Wewe umeona jana kuna mdhamini ametoa milioni 100 ngapi golf?
Golf 220 miaka miwili.
Wakumbuka? Golf.
Golf.
Na raga ina mashabiki wengi Kenya kuliko golf.
Raga bwana. Kwa nini?
Tuseme ni usimamizi.
Ni usimamizi? Ni ufisadi?
Sitaita ufisadi.
Nafasi.
Sio ufisadi upweke. Naona ni sio uwazi na mikakati ndio hazipo za kuendeleza hiyo sport.
O mikakati ya
Kwangu mimi nitaeleza changu cha muhimu ni kueneza na kuleta hiyo mikakati zangu zile nimetoa corporate world za benki, corporate world tu tuzipeleke kwenye union ya raga.
Naam.
Ukitangamana na wachezaji James, ukitangamana na wachezaji, maanake ni mchezaji pia, umecheza mchezo wa raga, ukitangamana nao Kina Humphrey Kayange, kina kakake Injera na kina wengi
Yes. Yes.
Na watu waliokuwepo kina Imba
tu, kina Imba. Ukitengamana nao wanakuambia nini? Lazima maanake wamekuwa wakinungunika, lazima wamekunongonezea kitu kwa masikio, wakwambia bwana wewe, tungependa yule ambaye ataingia afanye hivi, atufanyie hivi hivi.
atufanyike.
Wanakuambia nini wewe? Ama utangamani nao?
Cha mwanzo ni mie naongea nao na wananisikiza na wana uwazi nami, watanipigia simu tunaongea, iwe Mwanja, iwe Yaimba, naongea nao hao wachezaji. Wachezaji wangu wa tuseme KCB ama wa Kenya. Nimetembea hata nikiwa meneja wa Kenya, katembea Morocco, katembea wapi nao vijana hata Sri Lanka, wananifahamu mimi ni mtu wa uwazi. Alafu kwa kikazi pia wajua nilikuwa mkurugenzi wa watu wa human resources, hata kwenye benki. Mimi ni mtu wa watu, tutaongea tu.
Taongea.
Yeah, ukweli ni kukaa, kuongea na kusikizana.
Hivi. Kwa hivyo unazungumza na wajumbe ama maanake hao ndio wanakura ama
Na wajumbe lazima nizungumze nao wote, wachezaji, makocha, marefa, watu wote.
Ngoja nielewe kitu hapa kimoja. Wewe wazungumza wajumbe gani wenye kura?
Wenye kura.
Wenye wajumbe gani wenye kura?
Wenye kura ni mavilabu.
Kwani uchaguzi si ndio?
Ndio maana mimi nitaka atuweke wazi. Wasa ninavyokuona ni kama unataka kwenda mapumziko ni.
Nataka kuna pumziko.
Oh, nilikuwa nataka tuweke wazi.
Nataka tuende
Katika huo uchaguzi wanavyochaguana ni kina nani huruhusiwa kuchagua na ameanza kuwatongoza.
Sasa somo
Maana huyu bwana ana kura nyingi japo si mjumbe.
japo si mjumbe.
Anajua.
Sasa tuende madukani. Unajua lazima tulipelipe ada kidogo, sio? Pendo maji, endeleeni kutuma jumbe zenu kwa haraka haraka tu. Freddy anasema, Freddy nikiwa Lizaya Hair Studio. Natazama show nikiwa na timu kubwa, Papa Johnny, Papa Johnny nani huyo? Otieno, Paul, Ernesto, Dora, Maureen, Mwesh, Miriam, Stella, Nat, Sharon na staff wote wa Lizaya Family. Endeleeni kutuma jumbe zenu, tazisoma katika makala haya Zilizala Viwanjani. Na pumua kidogo, tukirejea tutaangazia klabu bingwa bara Ulaya na pia tutamuuliza je, akizungumza na wafadhili na pia washikadau, maana yake watapiga kura, je, akiwatongoza anawatongoza anawaambia nini haswa? Usicheze mbali, tarejea baada ya muda usio mrefu.